Unajua kwanza hili ni ndege la jeshi, kwanza lazima litabasamu kwanza. Kwanza siku ya leo kwanza tunakula miwa. Maana nilisikia kwamba si Mtibwa wamesafirisha lori la miwa kwamba wanakuja kutulisha wananchi. Ngoja nimuonyeshe mfano kwamba ile miwa sasa waliokuwa wametuletea sasa kwamba wananchi hawana jambo dogo, wana jambo kubwa kweli kweli. Kwamba ni hili hapa. Unaona? Sasa kwa hiyo wale Bwana we, unajua siku zote nilipokuwa nasikia sijui walima miwa sio wanatengeneza sukari, unajua siku zote nilikuwa najiuliza kwa nini nikinunua sukari inakuwa haina ladha?
Mtamu au sio mtamu?
Yaani unatia kijiko cha kwanza cha sukari, cha pili, cha tatu, haijakolea sukari. Sasa mwisho wa siku ikabidi nisafiri zangu mpaka pale Morogoro nikakagua hii miwa ya aina gani. Sasa nimeenda Morogoro juzi, Allah, si nimekumbana na miwa kama hizi. Sasa nikiangalia muo ukweli hivi, unaweza hauna hata afya, hauna hata sukari huo, unaona bana.
Huo ndo Mtibwa huo.
Huo ndo Mtibwa sukari. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kumbe huo mua unavyoona afya yake no, na ndo ile timu ndo ilivyokuwa na afya kama hii. Kwa nini nakueleza kwamba wale hawana afya? Ndani misimu mitatu chupu chupu chupili chupili Mtibwa asiporomoke daraja hapa. Akawa anakwenda kuomba msamaha kwenye timu hizo ndogo ndogo. Msimu uliopita chupu chupu aliomba radhi kwangu mimi na Mungu nisaidie, kaka nisaidie, mjomba nisaidie. Kama unavyoona baba ndani ya nchi hii ni Yanga, unaona bana. Mtibwa aliomba radhi kwangu mimi, blaza naomba niokoe, nataka kuporomoka daraja mimi. Na mimi nikasema hili sio daraja, katafute daraja la kwenda kuvukia. Ndo chupili chupili mimi nikaligonga hapa nikaenda kuvukia si wapi huko, ndo nikarudi tena kwenye ligi kuu. Sasa juu jana nimelala zangu nyumbani kufungua data na shangaa yule Tobias Kifaru anajisifu anasema amesajili watu. Nikamwambia ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, kwa kikosi hicho cha walimamiwa. Anasema sasa unajua kusajili, unajua kupo aina nyingi bana. Kuna kusajili laini na kuna kusajili watu. Sasa mimi nimesajili watu, kumbe Mtibwa alivyosema makasajili mimi ndio watu, kumbe kasajili laini. Sasa mwisho wa siku tumeona mwenyewe dakika 90. Unaona nilivyomchezeshea pira kitaifa, pira kimataifa. Unaona bana, unajua Yanga sasa hivi ina mapigo tofauti tofauti. Yaani ina mapigo dakika za kwanza zile za 45 za mwanzo, anakuuliza vipi nikupelekee pira moto au pira moshi? Sasa ukisema kwamba nipelekee pira moshi na mimi nakupelekea pira moshi. Alafu mzunguko na nile 45 za pili zile nakwambia vipi blaza? Nikushatsema blaza, nimezidiwa blaza wewe tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sasa mimi nakuacha dakika 45 zile za mwanzo urukeruke, maana unacheza na bingwa. Unajua bingwa siku zote wanavyocheza na hivi vitimu ambavyo vinachipukia kama uyoga hivi. Uyoga inakuacha na urukeruke kidogo, maana muda wote naweza nikacheza mimi tu, mwisho wa siku anasema da, mbona sasa hivi tunaona Yanga anacheza yeye tu, ina maana uwanjani yupo Yanga peke yake. Kwa hiyo tunakuacha hata mwenyewe kwanza dakika 45 zile urukeruke kwanza. Alafu kipindi cha pili vijana wanaenda kumuuliza kocha Nabi, blaza vipi sasa? Tuwapelekee moto? Kocha Nabi anaambia hebu punguzeni kwanza. Tukiona dakika zinaenda kocha wanaenda kumuuliza tena kocha Nabi, vipi tuwapelekee hapo sasa, wapelekeni moto. Unaona? Kama tulivyokapelekea kale katoto moto. Tumekapelekea moto, nakwambia moto katoto ulimi huu. Unaona bana? Kwa hiyo siku ya leo Mtibwa nikaona huyu sio kumpeleka mpaka mimi. Nikamwambia leo siku ya leo nakukanda kwanza, alafu baada ya hapo nakuacha ucheze. Kama una dakika zako 45 za mwanzo, nimemkanda zile 2GB zile, alafu nikamwambia haya cheza na wewe sasa. Ndio kameruka ruka kameruka ruka kameruka ruka, kaambia blaza, umenipiga lita 2 ya mafuta. Hii lita 2 siwezi kufika Morogoro. Naomba niongeze na nyongeze ili mafuta ya lita 3 niweze kufika Morogoro. Nikamwambia si haba. Tuna dakika za mwisho chuma cha tatu, naambia vipi umelizika lita 3 ya mafuta? Anambia blaza hii imelizika. Tunaona Fiston Mayele. Kamchambua kwanza, kamweka, kamvua kanzu, kamweka kikoi, kamwefusha kaptula, kamwangalia yule kocha yule nani, yule golikipa yule nani yule Shikalo. Mayele kamuuliza, unasemaje blaza? Akamwambia blaza nimemiss kutetema, mimi mwenyewe nilikuwa mwananchi juzi juzi tu hapa. Hebu nipe kwanza. Mayele akampa kichwa cha akamwambia Mayele akaanza kutetema kule. Akatetema tena. Nikamwona Shikalo namwangalia. Nikamwona Shikalo na gorilla na anafanya fanya hivi. Ala, nikaona kumbe hata Shikalo mwenyewe.
Wewe ulikuwa unataka niteme na ishi.
Shikalo naye katetema. Umeona alivyotetema Shikalo? Allah, yeye mwenyewe si alikuwa kwenye timu ya wananchi. Basi kule kaenda sijui kaenda kufanya nini ujue. Ndiye sikapata hela, sikapata nini. Lakini mimi naona bado naimisi Yanga kwa sababu kama imisi Yanga mbona ametetema golini pale. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba Mayele sasa hivi ndo habari ya mjini na sio Dar es Salaam, mpaka bara la Afrika kina Putin wanamjua Mayele ni nani, kama unavyoona kwenye klabu bingwa juzi juzi hapa tunaona alivyofilisi mpira wa CAF, mpaka CAF juzi wameandika kwenye barua yao kwenye Insta yao, akwambia Mayele tafadhali punguza spidi, mipira ya CAF ipo michache itaisha. Mayele vipi? Unaona bana, kwa sababu unajua unavyobeba mpira wa CAF jamani, huu sio mpira wa TFF, huu mpira wa CAF, mpira wa CAF ile ni gold and nif, unaona bana, yani madhahabu mtupu matupu. Golden Nif. Ule ni mpira wa kafu, ule unaitwa Golden Nif. Yaani kwa Kiswahili ni madhahabu matupu mle. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani juzi Mayele kaondoka na Golden Nif, unaona bana. Kwa hiyo hata upande wa pili wale, yani wanaona donge, wanaona da huyu Mayele huyu ni hatari. Na mimi na wasiwasi msimu huu kwenye klabu bingwa, ubingwa wangu wa klabu bingwa na ikiweze mpaka kiatu kile.
changu mimi. Kwa hiyo nawashauri kafu. Siku ya Juma ngapi? Jumamosi. Kale kasala kale ninavyokuja kukagudua, maana siku ile juzi ile nimepiga wale msemo anasemaje? Anasema hatua mbili mbele. Sasa siku ile mimi nimepiga hatua 12 mbele, ina maana siku ile nimeingia miguu, tumbo, kichwa, kiuno, yani shati ndio naingia. Kwa hiyo Jumamosi mimi nikulikunja shati naingia ndani. Kwa hiyo haka katoto siku ya Jumamosi kameshashangaa jiji la Mama Samia, kameangalia mwendo kasi na madaraja Magufuli, kwa hiyo nakuja kukapiga yebo, kanaondoka zake kwake. Hii mechi za kimataifa hizi ni za Yanga jamani. Kwa tunaona hata mwenyewe kule kashinda sio vigoli vya 2GB vile vigoli chupili chupili. Unajua 2GB, unajua 2GB. 2GB unajua unavyoperuzi. Yaani ukiwasha ile data, yaani unaperuzi hata kuku uoni, njiwa uoni, hata trekta unashindwa kuona. Lakini 4G aya ukiperuzi Putin unamuona, rais wa Marekani unamuona. Unaona ni jinsi gani kwamba mimi ni 4G ndugu yangu, na kama ni shuleni nani ile wanasema form 4, unaona bana.
Mpaka naona mazishi ya timu ya
Sasa mwenzangu yupo darasa la pili, wale watoto walobugwaga makamasa anapeleka sikioni. Hawezi kulingana na mimi jamani. Hawa simbilisi ni kama uyoga unaochipukia, wasubiri sana jamani.
MZEE wa UTOPOLO eti unakwambia eti Aziz Ki na mzungu, eti mzungu eti ni mkali zaidi.
Alafu unajua bwana, je, waandishi wa habari naje bwana. Hivi mzungu atoke wapi yule? Jamani, juzi nilikuwa kabla ile sensa haijaisha ile.
Mlangi
Bwana, nilikuwa naongea na manager wa sensa. Anasema yule alikuwa ni shabiki wa Manchester, yani yule mlangi yule alikuwa ni shabiki wa Manchester, unaona bana. Sasa Tanzania hapa alileta vishikwambi vya sensa, unaona bana, vishikwambi ambao mimi ninavyojua ile ni simu, lakini serikali anaita vishikwambi. Kwa hiyo yule mlangi yule alileta vishikwambi vya sensa. Sasa Simbilisi walivyomwona tumemleta mtu kutoka Newcastle, Big Lima, wakaona ngoja tushindane na yeye, ngoja na sisi tumfuate mzungu tumlete. Sasa wakati hapo uwanja ndege pale airport, wakamwona yule mzungu na kavaa begi. Sasa yule mzungu, unajua wazungu wanapenda sana kuvaa bukta na t-shirt. Sasa alikuwa amevaa bukta la Manchester, akavaa na t-shirt ya Manchester. Sasa Simbilisi akaona sasa mambo ya kwenda Ulaya, kumbe mzungu mwingine Fernandes ndio huyo hapo. So akamtia mkataba. Baba kumgia mkataba. Hamna baba mzungu naambiwa kwenye mechi ile ya Simba, wale wa Simba sikukuu ya wakulima hapa. Nakwambia mpaka dakika 90 mzungu anazunguka na bukta tu mpaka dakika 90 hajagusa hata mpira. Bwana mashabiki wa Simba wakaanza kupiga kelele, jamani mzungu tunaombeni muombe dakika 90 jamani acheze. Baba sio akaenda akampa mechi gani? Kwanza tulianza na sisi hapa kwenye nani? Kwenye ngao ya jamii hapa. Mzungu naambia baba anamtazama wao anavyotikisika na rasa mazao alivyotupia. Mzungu unamwona anatetemeka na mani kwa. Umeona kitu humu. Baba sio akaenda kwa alikosema kwamba na wanaanda mechi za kimataifa alicheza na nani wale? Baba mechi ya kwanza akakuta Sande Kotoko wale. Kumbe Sande Kotoko wachezaji asilimia kubwa wote wapo kwenye timu ya taifa. Ndio akashinda vile sio goli vitatu, akasema yes na kikosi bora cha klabu bingwa. Baba sikajichanganya kaenda kwa Arabu kakuta kikosi kimenia. Baba kakandwa kule saa 10. Alivyorudi hapa akasema tutoe ile saa 10 sasa twende kucheza muda wa chai. Baba walipanga saa 4 wakasogeza kichungulia kwa la kufa tatu, akasema bora tupeleke saa 5 tule chapati za Mohamed kabisa za Momu. Sijui Mudi yule anamuita Mudi. Unaona? Wakasema ngoja tule kabisa chapati za Mudi. So akacheza saa 5. Wewe bwana sikachezea kichapo. Unaona?
yule mzungu
Mzungu naambia wakawa anamuingiza dakika 90 zote acheze. Mzungu anabaki anazunguka na bukta tu ndani. Kwenye mechi aliocheza hapa ile saa 5 asubuhi. Mzungu naambiwa kalikosa pira lina futi moja. Unaambiwa kwa wacha mpira kaingia mwenyewe nyavuni ili ili aone refa nyavu zikitikisika, aonekane kama mpira.
Yanga nimecheka.
Sasa yule refa anakuja kuona anakuta yule mlangi yule yupo kwenye nyavu. Akaona huyu mtu wa ajabu kweli. Na mpaka baada ya hapo yule mlangi wao simuoni tena, sio ashamvunja mkataba sijui haieleweki.
Shangazi yake sikaondoka.
Nasikia yule alikuja na yule nani yule kocha.
Shangazi yake.
Alafu hii tabia sio nzuri. Sisi tulitaka tumwekee watuwekee yule tukimgonga ile tarehe 23.
Wanacheza kesho lakini watani zako na Prisons.
Bana nilikuwa naongea na jamaa moja afisa wa magereza.
Timu ndogo hiyo.
Anasema kama yeye anashinda gerezani na wale majambazi sugu wanaotumia silaha za AK47 na wapo Keko, wapo Ukonga na wamenyooka, walikuwa majeuri mtaani wanatumia silaha, lakini wanapofika ndani ya jeshi la KMKM unaambiwa waga ananyoka wenyewe anashikisha adabu. Sasa hivi wameshanyooka. Kwa kesho Simbilisa anakufa kama nilivyoeleza alivyokuwa anapiga kelele, wanaongoza ligi kwa pointi moja, amening'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Ngoja nikuporomoshe kama unavyoona sofa nishalichukua kwa mpaka msimu mimi sasa hivi naongoza na pointi ngapi? Na pointi zangu 10 namshinda mimi. Kwa hiyo sasa hivi ile sofa langu mimi. Kwa mpaka na kwenda kumaliza ubingwa ni beauty beauty. Hakamati tena nafasi hii na hakamati hii kwenye pale juu nishakamata mimi. Baba kwenye klabu bingwa malengo mimi kwenda kubeba klabu bingwa mimi ndugu yangu. Baba ni klabu bingwa sinaendelea. Tutaona sasa atakuwa anaendelea kupanda matembele nani na atakaendelea kupanda ndege nani. Mimi nitaendelea kupanda ndege, yule wenzangu muda si mrefu ataanza kupanda matembele hapa. Tutupo hapa mimi. Tupo Tanzania hapa. Hii Yanga ndugu yangu ni hatari ndugu yangu. Yaani Tanzania unakaa basi basi.
Senyango karudi kule.
Baba we, yani mimi nasema kwamba yani Onyango kile ni chuo cha kulelea wazee. Kwa hiyo ulitamani wewe Onyango aende wapi? Walitaka kumpeleka wapi kule? Walitaka kumpeleka Coast kule. Mwisho wa siku Coast amemkataa akamwambia, hivi wewe ujana umelia wapi? Uzee uje uzeeke uje ufie kwangu, bakia huko huko. Ndio huyo Onyango karudi hapa na sisi tunatamani aende. Alafu naomba Mgunda wasimtimue kabla tujakutana na sisi kwa sababu hey, Mgunda kwa sababu mimi kwangu waga afui dafu. Baba nilimkanda kwanza kwenye msimu uliopita, nimemkanda ndani nje na nikanikabidhi kwa nani ngao ya jamii nani nusu finali nani kombe la FA pale kanikabidhi mimi kwenye finali. Msimu huu tena akasema kwamba anakwenda kulipa kile nilichomwadhibu msimu uliopita. Baba nimemkanda pale. Kwa Mgunda kwangu mimi hafui dafu, ila nachowaonea huruma siku mbili hizi hizi msije mkasikia Simbilisi wamepelekwa mahakama ya Kisutu kwa kumfanya mtoto wa watu kupungua kilo zake mpaka kuwa kilo ndogo. Kwa nini? Yule Mgunda wakati anatoka pale Coast, wale Coast, maana sio katoka Coast kwamba Simbilisi sasa hivi kile ni chama cha SACCOS cha kukopa bila riba, unaona bana. Kile ni chama cha SACCOS kama unavyo, wamemkopa Mgunda, wakaja mkamkopa na huyu kocha kutoka wale Simba Queens, wale Simbilisi Queens wamemkopa. Sasa sharti waliotoa wale Coast wale wanasema kabla Mgunda hajaondoka pale Coast walimpima wakamkuta ana kilo 200. Sasa kaenda kule wapi kule Kafu kule, wamempima kabla hajacheza ile mechi na wale nani wavua samaki wavua dagaa wale, wamemkuta na kilo 150. Yani hapa hajacheza mechi kashapungua kilo 50. Sasa akija kukandwa na wale bwana jela wale kilo 50 zinapungua kilo 100. Akija hapa mpaka anazula na kuja hapa baba, kama tujashuhudia Mgunda zile kilo 200 kutoka kilo 200 kama hajakuwa na kilo 45 na point point, bwana mimi sijui ndugu yangu. Kwa hiyo mimi naomba zile akifika hizo kilo 45 na point point, tunaomba tuhifadhie hizo point hizo kutoka kilo 200 mpaka kilo 45. Naomba tuhifadhie mpaka tutakapokuja kukutana hiyo tarehe ngapi? Tarehe 23 25. Tunamkanda hapo, alafu baada hapo anamgudulia mbali na Mgunda mwenyewe. Mgunda mimi kwangu afui dafu ndugu yangu.
MZEE wa Utopolo, shukrani ndugu yangu.
Hiyo biruta ndugu yangu, Yanga kimataifa.